Hey my loves, karibuni tena katika channel yangu, naitwa Lutfia. Kama ni mgeni hujasubscribe, naomba subscribe. Video ya leo nitaonesha jinsi nilivyopaka hii piko kwenye nyusi. Okay, so haya ni mahitaji, na kwa mahitaji utahitaji pamba ama cotton pad kama hizo hapo. Utahitaji piko ama hina ama chochote tu, rangi ya nywele. Utahitaji brush, na brush natumia brush ya eyeshadow na brush ya nyusi ama spoolie brush. Utahitaji kiwembe na utahitaji toothpick na kibakuli kidogo. Okay, hayo ndo mahitaji yetu ya leo. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii na hujasubscribe, unasubiri nini darling? Naomba subscribe, join the family. Kwenye mahitaji tuliongelea kwamba utahitaji kibakuli na toothpick, na mimi nimetumia kibakuli ambacho kinakuja na piko. Kwa hiyo hapo na kibakuli, piko na toothpick. Nimemimina piko kwenye hicho ki container ama hicho ki, maana hata siwezi nikakiita kibakuli, ni kifuniko. Na nimemix piko na maji, nikahakikisha nimemix vizuri mpaka nipate consistency ambayo ninaitaka. Na hapo nilipopata consistency ambayo ninaitaka, nilianza kupaka piko yangu na nilifuata shape ya nyusi zangu. Okay, na kama huwezi hivi kufuata shape ya nyusi zako, basi unaweza ukajichora kwanza na nini wanja, alafu ukafata shape ya nyusi yako. Na kama pia huwezi kujichora wanja, kuna hizi stencils ama kuna hizi shape unaweza ukazinunua kwa ajili ya kuchorea nyusi, unaweza ukatumia kwa ajili ya upakaji wa piko. And kusema ukweli, hii video wakati na rekodi sikuwa nimeweka nia ya kurekodi kwa ajili ya YouTube. So wakati ninafanya hivi nikaona, oh, ngoja ni rekodi kabisa niwafundishe watu jinsi ya kupaka piko kwa sababu ni rahisi. Kupaka piko hivi ukienda saluni wanakuchaji 6,000 mpaka 10,000. Na last week nilienda saluni nikapaka hivi, alinipaka vibaya na nikajisemea mwenyewe kwamba sitaenda tena. Kama mlivyoona nilishafata shape ya nyusi yangu hivyo, na hakikisha hauchori mpaka mbele. Kama mnavyoona mimi nimeacha space ama nimeacha nafasi hapo mbele, na nitaonesha kwa nini na nitawaambia kwa nini baadaye. So nimemove kwa jicho jingine, nimefanya tu process hiyo hiyo, nikachukua toothpick na nikapaka piko yangu. Sio lazima kutumia toothpick, unaweza ukatumia brush, lakini nahisi ni rahisi especially kama ndo kwanza unaanza kutumia toothpick kuliko kutumia brush. Toothpick haisumbui, hakikisha tu unachukua muda wako na unapaka vizuri, okay? As you can see, sio kama ni ngumu kama watu wanavyofikiria. Kama nilivyosema kwamba mbele hauto jaza piko, utaacha nafasi, then utachukua hii brush ambayo ni spoolie brush ama brush ya kubrushia nyusi, na utabrush kama hivyo. Na kufanya hivi inafanya piko yako ikae vizuri na haifanyi piko yako ikae boxy mbele. Okay, hakikisha unaacha nafasi ili uweze kufanya hivi. Na ukitaka piko yako ipendeze, please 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 fanya hivi. Lakini ukichora piko mpaka mbele, nyusi zako hazitoka natural, zitafanyika boxy. Okay, next hapo nimechukua kiwembe, ama kama hujazoea kiwembe unaweza ukachukua wax. Kama hautumii wax unaweza ukatumia zile tweezers, unaweza ukatumia kitu chochote ambacho unatumia kwa ajili ya kuweka nyusi zako sawa. Na mimi nachukua kiwembe, ninatoa zile nyusi ama natoa nywele ambazo sizihitaji, ama na shape nyusi yangu ninavyoitaka mimi. Na mimi nilikuwa tayari nina growth ya nyusi huko chini, kwa hiyo zile nywele zote ambazo nilikuwa sizihitaji nilizitoa kwa kiwembe. Na sio lazima, as I said, sio lazima kutumia kiwembe, unaweza kutumia kitu chochote ambacho unatumia kwenye unyoaji wa nyusi ama kwenye kutoa nyusi. Okay, hapo ninatumia ile cotton pad yangu. Kama Ni kama kitu ambacho naweza nikasafishia, okay? Na as I said, kama mnavyoona kwenye video, kwa saa nyingine kuna mambo kuelezea ni vigumu. Kwa hiyo hapo najaribu sana kuwaonesha more than kuelezea. Nitachukua ile brush ambayo nilisema brush ya eyeshadow, unaweza ukatumia brush yoyote, na hii brush natumia kusafishia ile piko. Kwa mfano piko yako labda imesambaa, utatumia hii brush kwa ajili ya kusafisha. Na hii brush nilikuwa nahitaji sana sana mbele, kwa sababu mbele nilitumia brush. Kwa hiyo hapo just nasafisha nyusi yangu ili ikikauka isikauke messy ama isikauke rafu, huku labda una piko imeingia wapi imeingia wapi. So this is the time ya kusafisha nyusi zako kama unavyoona, na this is the best time kwa sababu piko bado haijakauka, na hii utafanya unavyoweza kuhakikisha nyusi yako inatoka as neat ama safi, yani safi in short. So process hii ni clean and go, clean and go, clean and go. Namaanisha unaweka nyusi sawa kwa kutumia wembe wako, unachukua brush, unahakikisha piko imekaa vizuri, haijasambaa na kama hivyo. So clean and go, clean and go mpaka unapata desired shape ama unapata shape ambao unahitaji. Okay? So wapendwa, kama mnavyoniona nipo happy na shape yangu, nipo happy na jinsi nyusi zangu zinavyokaa, na naonyesha tu jinsi zinavyokaa. So wapendwa, nitakaa nazo mpaka itapokauka, na ukikaa nazo muda mrefu ndo piko yako inazidi kuwa nyeusi, na ukikaa muda mchache piko yako inakuwa bright, like light color, ama inakuwa gray ama inakuwa brown. Kwa hiyo unategemea na wewe unapenda nini. Next nitachukua hiyo cotton pad yangu ama nitachukua pamba, nitaweka maji kidogo niroanishe, then nitaanza kuzifuta nyusi zangu. Okay? Na kama mnavyoniona utafuta futa futa vizuri, na mimi sikukaa nayo muda mrefu sana, nimekaa nayo hata sikumbuki nimekaa nayo dakika ngapi, lakini ilivyoanza tu kukauka nimeanza kuitoa. Okay? Haikuwa like kavu sana. Kwa hiyo kama mnavyoniona ninafuta vizuri, na nikitoka kufuta nitaosha uso, na kuosha uso sio lazima, unaweza ukafuta tu hivi ama ukatumia na wipe pia, alafu basi. Lakini mimi nahisi kwamba kwa sababu piko ina stain ama inafanya madoa kwenye nguo na kwenye mashuka na kwenye cloth. Kwa hiyo nahakikisha tu natumia sabuni ili nihakikishe piko yote imetoka kwenye nyusi. Guys, nawakumbusha tena kama hujasubscribe, naomba usubscribe ili usikose video ambazo nitakuwa na post. Hii process honestly sio lazima, lakini as I said, mi napenda kutumia sabuni ku make sure sina piko ya aina yote imebaki kwenye uso wangu. And you guys look at that, angalieni, angalieni, I have no makeup on, sina makeup. Na hizi nyusi unaweza ukakaa nazo wiki 2 na huhitaji kupaka makeup kwenye uso wako, huhitaji kuchora nyusi kwa wiki 2 kwenye uso wako. So that's why mimi napenda sana kupaka piko kwenye nyusi. Look at that, sura tayari imebadilika. Whether hujui kuchora wanja, this is the best option for you. Okay? I hope you guys mmependa na mmejifunza kitu kupitia hii video. As you can see, nyusi zangu zimekaa vizuri. Na yeah, what do you guys think? Bye.